Anas رضي الله عنه وأرضاه، هو أنس بن مالك ابن النضر الأنصاري الخزرجي، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، خدمه 10 سنين. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofanya hijra kwenda Madina, mama yake Anas radhiallahu anha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Anas ni kijana wa miaka 10 peke yake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu kijana wangu Anas ni muelewa, muache akutumikie, awe ni mtumishi wako. Anas akiwa na miaka 10, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtuma katika mambo yake 10 sinin. Na ni mafkhara kwa Anas radhiallahu anhu, alikuwa akitajwa an Anas ibn Malik khadim Rasulillah, mafkhara adhima annahu khadama nabiy al-umma alayhi salatu wassalam. Alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, amtumikia Mtume sallam akiwa Madina. Kwa Mtume sallam alifariki Anas akiwa na umri wa miaka 20, kijana mdogo. Siku moja mama yake Anas alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, khuwaidimuka Anas, ud'u Allah lahu, huyu mfanyikazi wako mdogo Anas muombe dua ya Rasulullah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu al-janna. Mtume sallam akamwambia hizi dua, Allahumma akthir malahu, ewe Allah mkithirishie Anas mali yake. Na hapa kuna faida kuwa hakuna makosa kwa mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aikithirisha mali yake ili aitumie katika khairi. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia katika dunia, hajataka kutoka kwako utoe kila ulicho nacho, la la, amekupa hii dunia itumie katika kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sehemu tu ya mali yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Na ndivyo walivyokuwa masahaba. Hakuna makosa kwa mtu kuwa na mali nyingi, wala haijakwenda kinyume cha kuwa yule mtu ni zahid kwa kuwa na mali nyingi. Haya ni mengine na haya ni mengine. Kwa Anas ibn Malik akawa tajiri sana, ana pesa nyingi sana, ana mali nyingi kwa dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa waladahu, na akamwombea Allah amkithirishie watoto wake, akawa na zaidi ya watoto 100. Bali katika mojawapo wa taun iliyotokea alizika watoto wake kwenye siku tatu 80 kutoka katika mgongo wake. Watoto 80 kwenye siku tatu wamewazika. Kullum auladuhum. Lakini fahamuni kitu kimoja, huwezi kuzaa watoto 100 kwa mke mmoja. Umeelewa? Sababu waweza kuniuliza swali, ilikuwaje? Lakini ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa na watoto zaidi ya 100 radhiallahu anhu arda. Na hili si la ajabu, kwa sababu ni dua ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akthir waladahu, kwa akawa na watoto wengi. Na hii pia tupata faida kuwa ni kheri kwa mtu kuwa na watoto wengi. Kuna baadhi ya watu waona kuwa na watoto wengi ni mtihani na balaa. Aona akiwa na watoto wengi yeye ni balaa, Kwa baadhi ya watu leo fikra zao ziko namna hii. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombea Anas ibn Malik kuwa Allah amkithirishie watoto wake wa adkhilhu aljanna, haya mawili aliyapata katika uhai wake, na hili la tatu alitarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas radhiyallahu anhu wa arda. Na Anas alikuwa ni miongoni mwa masahaba wa mwisho kufa katika mji wa Madina. Aliishi umri mrefu sana. Maana tuweza kusema kuwa alipita miaka 100, kwa sababu alikuja kwa Mtume sallam na mama yake akiwa na umri wa miaka 10, kisha akaishi baada ya hijra ya Mtume sallam miaka 92 au 93. Kwa hivyo ongeza yale 10 yale mpaka kuja hijra ya Mtume sallam juu ya 92 au 93. Kwa aliishi zaidi ya miaka 100 mpaka akawa mtu mzima sana na nguvu zake, radhiyallahu anhu wa ardha. Sio kuwa eti aliishi miaka 100 akawa basi aleta taabu, la, bali aliishi miaka hii aliyoishi na Allah subhanahu wa ta'ala akambarikia katika umri wake. Mata sanata 92 wa qila sanata 93 min al-hijra wa qad jawaza al-mi'a, na amepita umri wake miaka 100. Huu ni Anas, na kuna mambo mengi yanayofungamana na Anas radhiyallahu anhu wa ardhah. Ni katika wapokezi waliopokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifikisha kwa umma, radhiyallahu anhu.